Ugonjwa wa dengi unasababishwa na virusi, na niunganishe na hili la kuwa na tiba ya moja kwa moja. Magonjwa mengi yanayosababishwa na virusi si rahisi kuwa na dawa ya moja kwa moja ya kutibu, labda chanjo. Lakini kwa hiyo unachokifanya pale zaidi ni kutibu zile dalili ambazo mgonjwa anakuja nazo. Sasa ukikumbuka dalili ambazo nimezisema za homa, za kupata maumivu ya viungo, kichwa kuuma, dawa hapo itakuwa ni paracetamol au Panadol. Lakini pia moja ya changamoto ambayo inaweza ikatokea kwenye ugonjwa wa dengi ni mgonjwa kupungukiwa sana na maji. Kwa hiyo ni muhimu akawa anakunywa maji ya kutosha. And then kulikuwa kuna swali la kutumia mipapai. Na mimi nimelisikia, nimeliona kwenye mitandao. Kidogo nilichokiona ni kwamba moja ya complications za ugonjwa wa dengi ni kwamba zile kuna chembe chembe hai kwenye damu zinaitwa platelets. Sasa kinachotokea kwenye ugonjwa wa dengi ni kwamba ile namba ya zile platelets kwenye damu inapungua. Na ikipungua ile ndio inasababisha mtu kutokwa na damu. Kwa hiyo kuna hizo taarifa kwamba labda ukitumia vitu ambavyo vimetokana na haya majani ya mipapai vinaweza vikasaidia kupandisha hiyo namba ya hiyo idadi ya platelets ndani ya mwili. Lakini ni vitu ambavyo hatuna uhakika navyo sana, na tunavifanyia tathmini ili kuona kama ni kweli vitafaa au hapana. Kwa hiyo kwa sasa hivi tusingependa kushauri hivyo kwa sababu ni kitu ambacho hakijathibitika kwa 100% kwamba kitasaidia sana. And then nitafika tu huko. Lile la definitive treatment nimelijibu kwamba magonjwa haya yanayosababishwa na virusi sio rahisi. Kwa hiyo kitu kikubwa hapa unachokifanya ni kutibu zile dalili. Lakini dawa kwamba utaviondoa virusi vyote vimalizike sio rahisi sana. Hatuna. RMO tuelezea kuhusu zile kata zilizoathirika sana. Mafuta ya nazi similar story. Sisi hatuna ushahidi mzuri wa kisayansi kwamba kweli ukipaka mafuta ya nazi mbu hawatakuuma. Na kwa hiyo labda hii tusubiri kupata taarifa nyingi zaidi.